Gentlemen, yesterday William Ruto alisema ya kwamba ako tayari kufanya kazi na viongozi wote isipokuwa Rigathi Gachagua. Na leo Rigathi Gachagua amesema ya kwamba Rais Ruto anafahamu ya kwamba yeye hawezi akamuonga, na kuna vile Gachagua anasema ya kwamba Rais Ruto huwa anatamani sana kumuonga, lakini Gachagua amekataa katakata, hawezi ongeka, hawezi pokea hela zake. Nataka tu nikuwekee hiyo video uone namna ambavyo Gachagua mwenyewe anamkemea William Ruto, kisha baadaye tutaona namna ambavyo hali yenyewe itakuwa na utatoa maoni yako.
Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Alikuwa na interview. Anasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G. Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Mimi hawezi kunitisha. Mimi hawezi kunipindua. Mimi ameinua mkono. Amenitumania, haiwezekani. Na Kasongo umefanya mzuri kuambia Wakenya ya kwamba mtu hamwezi elewana na Riggy G. Kwa hivyo wale watu Wakenya wote hawataki Kasongo. Mtu ya kutegemea sasa imejulikana ni Riggy G mwenyewe. Kama unataka kufanya na hao wenzangu kwa upinzani, endelea. Nyinyi mkitaka kufanya na Kasongo, well and good. Mimi sina shida. Amesema anaweza fanya kazi na nyinyi yote isipokuwa mimi. Kwa hivyo sasa hata Wakenya wakiangalia ni nani anatakiwa kupeperusha hii bendera, tayari imejulikana. Ile mtu ambaye hawezi kubali mambo ya Kasongo, hawezi hongwa na yeye, hawezi tishwa na yeye. Lakini hao wenzangu wanasema ati anaweza fanya kazi na nyinyi. I want to advise you. Wewe ukishawishiwa na Kasongo uchukue pesa yake ama akuongeleshe akutishe uende kwake, utaenda peke yako. Hakuna mwananchi atakufuata. But he has said he is willing to work with all the other leaders in the opposition except Riggy G. Because Riggy G has no price. Riggy G cannot be intimidated. Riggy G is committed to the liberation of this country. Riggy G is committed to make sure William Ruto is one term. And that he knows. Because ananijua vizuri. My colleagues, he is inviting you to work with him. It's up to you. But what I know, and I must advise, Kenyans will not follow you ukienda kwa William Ruto. Tupange siasa yetu. For the first time, tunataka hii Mount Kenya North na West na East na South, kura yetu iende kikapu moja. Na watu wengine wanauliza kwa nini Riggy G na kaa mlimani sana, si aende kwingine? Nataka Wakenya wanielewe, ndio tuweze kusaidiana. Kasongo aende. Lazima hii kura ya mlimani niunganishe yote ikuwe kitu kimoja na ipigwe kikapu mo. Hapa Mount Kenya West and East iko milioni 8. Mount Kenya South iko milioni 3, hiyo ni 11. Hii North iko karibu 500. Already is 11.5. Sasa tukiweka ya shemeji wetu wa milioni 1, twende kwa makuzo wetu pale Pwani, twende kwa makuzo wetu pale Magharibi, twende kwa makuzo wetu pale Kisii. Jamaa ameenda hajaenda? Na kuna mzee mmoja amesema hapa ndio asilete shida, margin ikuwe milioni 5, milioni 6. Umenijenga sana. Wewe umefikiria kama mimi. Huyu jamaa amefikiria vile mimi nafikiria. Kama pale Ol Kalou tuligonga margin wakiwa na 5000, tulikuwa na 35. Walikubali kushindwa saa 1 jioni. Kura imehesabiwa saa 11, by saa 1 wamekubali. Hii ya Kasongo tukiunganisha hii mlima Mount Kenya North, West, East and South, tuongeze ya Wakenya wengine, ile ya Western, ile ya Coast, ile ya Nyanza, ile ya Nairobi. Huyu jamaa tutamgonga na kula milioni 6, milioni 7. Mwenyewe ndiye atapiga simu aseme Riggy G, nimekubali, nipangie vile nitateremka nyumbani.
Nimuulize, unataka kuteremka na gari ama na ndege? Hiyo ndio mazungumzo. Na shida iko katika sekta ya usalama, kwa sababu polisi wameniongelesha, DCI wameniongelesha, National Intelligence Service wameniongelesha. Shida ni kwamba ile pesa ya security operations Kasongo amechukua yote. Unajua kuna ile pesa ambaye haiendi through audit ya kutafuta information, polisi wanapewa kunusanusa maneno, kulipalipa information ndio wajue ile maneno yanapangwa. Hii pesa yote pale internal security zaidi ya 5 billion shillings ambaye ni ya security operations, Kasongo na Murkomen wamechukua yote. There is no money available to security agencies waweze kuwa na intelligence ya kujua nini inapangwa. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service 10 billion amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na soprano ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Kwa sababu pesa ya usalama ya kusaidia security agencies kufanya kazi yao, William Ruto amechukua wakiwa na soprano, wamedivert hiyo pesa, ndio hii anahonga nayo watu kila siku. Hizi ng'ombe zenu umeuliza naenda wapi? Naenda KMC kuchinjwa.